Mambo mengine. Sikiliza, kwenye uwanja wa vita kitu kinachoitwa kukata tamaa ni dhambi, na ukikata tamaa kwenye uwanja wa vita, maana yake unampa nafasi adui yako ya kuweza kukushambulia. Ili uweze kushinda kwenye uwanja wa vita, lazima ujipe moyo, lazima ujikaze kiume, lazima ingie ukiwa jasiri. Na ndio maana ninawapenda wa Marekani, wale wanajeshi wa Kimarekani, hata kama wako wanne kwenye uwanja wa vita, watasema tunajipa moyo, watasema hapa hakuna kukata tamaa. Haijalishi majeshi ya Vietnam yako maelfu kwa maelfu, lakini sisi kwa uchache wetu tunasimama imara. Na ndipo hapa ambapo nakumbuka kisa cha wakoma, wale wakoma wanne walipozania, walipoona hali imekuwa ni mbaya katika nchi yao, walipoona mazingira hayaeleweki, wale wakoma wanne wakasema tukikaa hapa tutakufa, na tusipokaa hapa hata kama tukifa twendeni. Wale wakoma katika mazingira walio nayo hawakuangalia hali walio nayo, wakasema pamoja tuko wachache, lakini hapa lazima tutoke. Bwana asifiwe sana. Wakoma walikuwa wanne, ni watu ambao walitengwa sana, ni watu ambao waliwekwa kando ya mji, walionekana si kitu katika watu, lakini wao hawakukata tamaa pamoja na mazingira yale yalivyokuwa magumu. Wana wa Israeli, mfalme aliyekuwepo na watu wake walishindwa, wakasema hali imekuwa ni mbaya, njaa imekuwa kali, mazingira yamekuwa mabaya, pande zote za nchi yao wamezungukwa na maadui zao. Lakini wale wakoma wakasema tukibaki hapa na kule mijini chakula kimesitishwa kuja hapa, maana kule nao wanaugulia njaa, kule nao hali yao ni mbaya, lakini sisi tukiendelea kubaki hapa tutaangamia. Wale wakoma wakajipa moyo, wakasema hapa tukate tamaa, twendeni kwa hao wanajeshi ambao wamefungia vyakula, twendeni kwa hao Washamu ambao wamefungia vyakula, wamefungia vyakula. Sikiliza nikwambie, wale wakoma wakaungana wakiwa wanne, wakajipa moyo, hawakukata tamaa, wakaenda kwa Washami. Sikiliza nikwambie, hatua yao ya kutokukata tamaa na maamuzi yao yakawasaidia Bwana aonekane kwenye maisha yao. Na uwepo wa Bwana alipoangalia kwenye mioyo ya wale wakoma, akasema kwa kuwa hawa wakoma wameamua kujitoa, wameamua kupambana mpaka kieleweke, ngoja mimi Mungu niliye hai nishuke kwao. Na Mungu alishuka, na Mungu akaonekana, na Mungu akajithibitisha, na Mungu akashirika kupitia wakoma wanne. Msaada ukapatikana kupitia wakoma wanne, uwepo wa Bwana ukawasaidia wana wa Israeli. Na leo nakutangazia kupitia wewe msaada wa Mungu uonekane, kupitia wewe uwepo wa Bwana uonekane kwenye maisha yako, kwenye uwepo wa Bwana ujidhihirishe kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupitia wewe uwepo na nguvu na uweza lazima utaonekana, lakini usipokata tamaa. Ukikata tamaa hata Mungu mwenyewe atanyamaza. Kwa nini unafika mahali unachoka? Kwa nini unafika mahali unashindwa? Unasema sasa haiwezekani. Haitakiwi kwa Mkristo aliyejawa na Roho kufika mahali akakata tamaa, maana unaye aliye na uwezo wote, unaye ambaye ana uwezo, unaye ambaye anaweza mambo makubwa, unaye Mungu ambaye hashindwi na jambo. Na ndio maana Daudi akawaambia wana wa Israeli, ninyi hata kama mnamwogopa Goliati, lakini mimi siruhusu moyo wangu ukate tamaa dhidi ya huyu. Ninamuelewa Mungu niliye naye, ninajua Mungu niliye naye. Daudi akakumbuka, akaangalia, akasema huyu Mungu huyu ndiye aliyekatutoa sisi kule Misri, na ndiye aliyekawatoa babu zetu kule Misri katika nchi ya ugeni. Bwana alionekana katika jangwa, akakumbuka huyu ndiye Mungu aliyekatoa chakula kwenye jangwa, aliyekatoa maji kwenye jangwa. Daudi akaelewa, akajua ya kwamba hapa sitakiwi nikate tamaa, maana Mungu wangu mimi ninakumbuka aliyoyatenda jana, ya kwamba ana uwezo, na huyu Yesu huyu ana uwezo wa kubadilisha mazingira. Akasema hivi, hata kama ninyi mmeshindwa. Akaenda kwa madaha, akaenda kwa ujasiri kwa mfalme, akamwambia mfalme, nitapata nini?